Kuelekea uchaguzi wa Yanga Januari 13 mwakani, Samuel Lukumai ateuliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo.
Wale ambao wanaendelea kushikana hapa na pale kuwapa vijana wetu motisha kwa wanachotupa, waendelee kufanya hivyo.
Mabingwa wa kandanda Tanzania Simba kupaa usiku huu kuwafuata Mbabane Swallows, wakati Mtibwa Sugar kuondoka kesho kwenda Shelisheli. Steven Guto wa Coastal Union wagosi wa Kaya achaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya ligi Tanzania. Ni usiku wa siku nyingine tena tunakutana katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, niko tayari kabisa kukujuza yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tukianzia hapa hapa nyumbani Tanzania. Uongozi wa Yanga umetangaza wajumbe wapya wa kamati ya uchaguzi wa klabu hiyo watakaofanya kazi kwa kushirikiana kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF ili kufanikisha uchaguzi Januari 13 mwakani, huku ukiteua kaimu mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Taarifa zaidi na Masudi Henye.
Cha Novemba 16 mwaka huu kati ya kamati ya uchaguzi ya TFF na kamati ya utendaji ya Yanga yalifikiwa makubaliano kadhaa ili kufanikisha uchaguzi wa Yanga, ikiwemo kuchagua wajumbe wa kamati ya uchaguzi wa klabu hiyo watakaoshirikiana na TFF pamoja na kuchagua majina ya viongozi wa muda. Mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Siza Lyimo ametangaza majina ya wajumbe wa kamati ya uchaguzi wa Yanga walioteuliwa.
Jabiri Katundu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, nafikiri anafahamika. Daniel Mlelwa, Samuel Mapande, huyu ni mwanasheria. Kuna Mustafa Nagari ni mwanachama wa Yanga. Wakili Godfrey Mapunda, wakili Edward Mwakingwe na wakili Samuel Mangesho. Hao ni miongoni mwa wanachama watakao kwenda kuungana na kamati ya uchaguzi ya TFF kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato mzima wa uchaguzi.
Wakati huo huo, Lyimo ametangaza kuwa Samuel Lukumai ameteuliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa Yanga, huku yeye mwenyewe ameteuliwa kuwa kaimu makamu mwenyekiti. Lengo ni kuhakikisha shughuli nyingine za klabu zinaendelea.
Kamati ya utendaji siku ya jana ilikutana na iliwateua Bwana Samuel Lukumai kuwa ndiye kaimu mwenyekiti kwa sasa mpaka itakapofikia kipindi cha uchaguzi, na makamu wake atakuwa Bi Siza Lyimo ambaye watasaidiana naye na pia watasaidiana na uongozi wa federation kwa ajili ya kuendesha zoezi zima la uchaguzi na kazi zote za klabu ya Yanga.
Lukumai kwa upande wake amewataka wanayanga kuwa watulivu kwenye kipindi hiki cha mpito.
Uchaguzi lazima uwepo, so lazima ni uchaguzi wa aina gani na mfumo gani tumie kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo wakati tunatumia busara na wenzetu wa BMT na TFF ili tuweze kupata baraka za uchaguzi wetu, tunaomba tuwe na utulivu, tuwe na mshikamano. Wale ambao wanaendelea kushikana hapa na pale kuwapa vijana wetu motisha kwa wanachotupa, waendelee kufanya hivyo.
Naye mlezi wa Yanga Mama Fatuma Karume amewaasa wanayanga kutoipinga serikali kupitia vyombo vyake vya BMT na wizara inayoshughulika na michezo.
Tuichukie serikali? Hatuchukii basi, kwa sababu serikali tumeizaa wenyewe. Ndio. Nakwambieni Yanga, msiichukie serikali kwa sababu yenu, mali yenu. Tunaweka viongozi kutuongoza sisi, tufate utaratibu. Hapo zamani kulikuwa hakuna katiba, lakini alituletea katiba baada ya kuona Yanga ina mapesa na Simba ina pesa, wakati wamefanya ni katiba. Ndivyo sivyo mzee?
Mwaka 68.
68 juzi tu hapa. Mimi nasema juzi. Sasa kwa nini hii katiba tuliopewa tuifanye? Tunaipinga kwamba viongozi waliochaguliwa wanapanda juu ya vichwa vya wananchi kusema hivi sivyo, hivi sivyo, lakini sio wao, kama tulivyoambiwa turidhike.
Uchaguzi wa Yanga tangu zoezi la uchukuaji wa fomu limekuwa likisimamiwa na kamati ya uchaguzi ya TFF, na baada ya makubaliano sasa kutakuwa na ushirikiano wa pande zote mbili, jambo linaloonyesha taa ya kijani kuelekea uchaguzi wa viongozi Januari 13 mwakani. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Tukiendelea kuangazia uchaguzi wa Yanga, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Malangwe Ali Mchungahela amesema zoezi la usaili wa wagombea na wa nafasi mbalimbali za uongozi litafanyika. Wakati huo huo, kikosi cha Yanga kimeondoka leo asubuhi kuelekea jijini Mbeya, ambapo Jumatatu ya Desemba 3 mwaka huu saa 10 jioni uwanja wa Sokoine kitashuka dimbani kucheza mechi ya 14 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons wa Jela Jela. Yanga ambayo mpaka sasa haijapoteza mchezo wote katika michezo 13, ikishinda mara 11 na kutoka sare mara 2, itaingia dimbani kucheza na Prisons yenye wakati mgumu msimu huu, kwani imeshinda mechi moja tu kati ya mechi 14 ilizocheza. Ushindi huo pekee wa Prisons ulikuwa uwanja wa Sokoine dhidi ya Alliance FC, na matokeo mengine ni kutoka sare mara 7 na kufungwa mara 6, huku ikishika nafasi ya 19 kwa alama 10. Hata hivyo, Prisons na Yanga zinapokutana hususan uwanja wa Sokoine, shughuli inakuwa nzito, na mechi ya mwisho msimu uliopita kati ya timu hizo uwanjani hapo Prisons ilishinda mabao 2-0 yakifungwa na Eliuta Mpepo kwa mkwaju wa penati na Salum Bosco. Mabingwa wa soka Tanzania Simba wamefanya mazoezi ya mwisho leo jioni uwanja wa Boko Veterans jijini Dar es Salaam, huku wakitarajia kuondoka alfajiri ya kuamkia kesho kuelekea nchini Eswatini, zamani Swaziland, kucheza mechi ya marudiano ya raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji wao Mbabane Swallows. Katika mazoezi ya leo, kivutio kikubwa kilikuwa mlinzi mpya wa kulia aliyesajiliwa Zana Kulibali, na lengo la kumsainisha nyota huyo raia wa Burkina Faso ni kuziba pengo la Shomari Kapombe anaendelea kuuguza majeraha. Simba inaenda Eswatini kutafuta tiketi ya kutinga raundi ya kwanza ya michuano hiyo mikubwa Afrika, ambapo ina mtaji wa mabao 4-1 iliyopata kwenye mchezo wa kwanza wa Novemba 28 mwaka huu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Kwa mpira ulivyo, usione umemaliza kazi kabla dakika 90 au kabla, kama hivi sisi tunavyocheza ni home and away. Usione kama umeshinda nyumbani kwa wenzako hawezi kushinda kwao. Kwa idadi ya magoli yoyote unaweza ukafunga 5 na wakafunga 5 au 6. Kwa hiyo sisi bado hatujapita na tunajipanga mpaka sasa hivi kuanzia mazoezini, kocha anaweka game plan yake nzuri ili tuweze kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kama pia watu walivyoona, timu sio mbaya, ni timu nzuri, ni timu iliyoshiriki mashindano, imeingia katika group stage mara mbili mfululizo. Kwa hiyo sio timu ndogo, ni timu nzuri. Kwa hiyo naamini tutaenda kukutana changamoto nyingi, lakini naamini tuna wachezaji experience na tuna uongozi ambao uliokuwepo experience, pia technical bench yetu nzuri, pia lenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo naamini tutaenda kujipanga vizuri na tutaweza kuvuka hii hatua.
Ili kusonga mbele, Simba itahitaji ushindi au sare yoyote au kufungwa chini ya magoli 2-0, kwani wapinzani wao walipata goli moja la ugenini. Hivyo kama Simba itafungwa magoli 3-0 itatupwa nje kwa matokeo ya jumla ya mabao 4-4 huku Mbabane Swallows wakinufaika na goli la ugenini. Msafara wa watu 27 wa timu ya Mtibwa Sugar ukijumuisha wachezaji 18, viongozi 6 wa benchi la ufundi na viongozi wawili wa kiutawala unaondoka kesho na ndege ya Emirates kuelekea Shelisheli kupitia Dubai. Wakati miwa hawa wa Manungu Turiani mkoani Morogoro wanakwenda Shelisheli kucheza mechi ya mkondo wa pili wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Northern Dynamo ambayo itapigwa Desemba 4 mwaka huu. Mtibwa Sugar inakwenda Shelisheli ikiwa na mtaji mnono wa magoli 4-0 iliyopata kwenye mechi ya mkondo wa kwanza Novemba 27 mwaka huu uwanja wa Azam Complex, ambapo Jafar Salum Kibaya alifunga mabao matatu yani hat-trick, na Rifat Hamis Msuya akafunga goli moja. Ili isonge mbele, Mtibwa Sugar inahitaji ushindi wowote ule au kufungwa sio zaidi ya magoli 3-0, jambo ambalo linaonekana litakuwa gumu kutokana na kiwango cha kawaida walichoonyesha Northern Dynamo kwenye mechi ya kwanza. Mwenyekiti wa Coastal Union Steven Mguto amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania katika uchaguzi uliofanyika leo ukumbi wa hoteli ya Regal Naivera mkoani Tanga. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia Kwenye hotuba yake amesema hatakuwa na msamaha kwa mtu yeyote atakayefanya ubadhirifu wa fedha za shirikisho au bodi ya ligi. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Rais wa TFF Wallace Karia amesema kwamba ni lazima viongozi wote washirikiane kwa pamoja, wawe waadilifu kuhakikisha fedha zinazopatikana zinatumika vyema kwenye kuendeleza mpira.
Usimamizi mbaya wa fedha umesababisha hatujapata hela za fedha hizo za FIFA, lakini na baadhi ya wadau ambao walikuwa wanatupa hela zao walikimbia. Sasa hivi tunarudisha imani, tutakuwa wawazi kila sensana ambayo tunaifanya ili tuweze kuzipata zile fursa ambazo zimepotea, na hizi zinaendana na machungu, na ndio maana kuna wenzetu tulikuwa nao tumeshawachukulia hatua, na kuna wengine bado wataendelea kuchukuliwa hatua kama hawatataka kubadilika.
Katika hatua nyingine, Karia akasisitiza suala la vilabu kujibadilisha kutoka sports club kwenda football club.
Na kudharau jambo hilo la kwenda kwenye football club linatupelekea katika migogoro ambayo haistahili. Badala ya kuendeleza mpira tunakuwa katika migogoro ambapo watu wanasema bado wako sports club. Hatujakuzuia kuwa na sports club. Tengeneza sports club, lakini tengeneza na football club. Yanapokuja mambo ya mpira tutajadiliana kutoka kwenye katiba ambayo inasema football club. Kama hutaki kubadilisha football club, unataka kubaki na sports club, nenda kwenye ngumi.
Katika mkutano huo wa baraza la bodi ya ligi kulifanyika uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi tatu zilizokuwa wazi ambazo ni mwenyekiti, mjumbe wa ligi daraja la kwanza na mjumbe wa baraza daraja la pili, ambapo Steven Mguto ameshinda nafasi ya mwenyekiti kwa kupata kura 16 kati ya 18 akiwa ni mgombea pekee katika nafasi hiyo, huku Azma Khan Akbar kuwa mjumbe wa ligi daraja la kwanza na Michael Kadebe mjumbe daraja la pili. Na hapa mwenyekiti Steven Mguto akaelezea mikakati yake, huku baadhi ya wajumbe wakisisitiza suala la ungwana katika mpira.
Naahidi kusimamia yote yale ambayo mtakuwa mmeamua na Governing Council kuamua, na pia naahidi kuwalindia pesa zenu na kila kitu kilichoko katika bodi yetu hii.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa vilabu mbalimbali na Azam ikiwa mojawapo, tutampa ushirikiano wa kutosha mwenyekiti mteule, lakini vile vile na kuipa support bodi ya ligi kwa ujumla wake kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la michezo hapa Tanzania.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Ukiwa ni mwendelezo wa kukata kiu ya burudani kwako mtazamaji wa Azam TV, sasa utapata ladha ya mechi moja ya ligi kuu soka England EPL kupitia chaneli mpya nambari 155 ya Kwese Sports iliyoongezwa kwenye kingamuzi cha Azam TV kuanzia leo Desemba mosi. Kwa kuanzia Kwese Sports ndani ya kingamuzi cha Azam TV jioni ya leo imeanza kwa kuonyesha mechi ya EPL kati ya Manchester City na Bournemouth. Mkurugenzi wa masoko wa Azam Media Limited Abdul Mohamed anaeleza ujio wa Kwese Sports na chaneli nyingine mpya ndani ya Azam TV.
Leo tarehe mosi mwezi wa 12 tumeongeza channel zaidi ya mbili kwenye kingamuzi chetu cha Azam TV. Channel namba 155 kwa maana ya Kwese Sports ipo kwenye kingamuzi chetu cha Azam TV. Lakini pia tumeongeza channel nzuri sana ya National Geographic ambayo inapatikana kwenye namba 400 ambayo ipo pia kwenye kingamuzi. Kwa hiyo unachopaswa kufanya sasa hivi ukiingia kwenye kingamuzi chako kama unatumia, baada tu ya wewe kumaliza shughuli zako ama pale pale unaweza ukachukua remote yako ukaenda sehemu ya menu, ukibonyeza menu itakushusha mpaka sehemu ambayo inakuambia search ama kwenye factory default, na ukibonyeza ile ukabonyeza okay mara mbili, kingamuzi chako kitajisearch kwa channel zote, na baadaye utaenda kwenye channel namba 155 utaona Kwese Sports. Kwese Sports, moja ya faida ambayo tumeiweka hii channel ni kwamba wateja wetu sasa wataweza kuwa wanatazama mpira wa ligi kuu ya Uingereza mechi moja kila Jumamosi na kufurahia huduma hii.
Mapumziko mafupi kisha tutarejea. Endelea kuangalia Azam TV, ni mshike mshike viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa kuendelea kuanzia kesho, ambapo moja ya mechi kali ni kati ya JKT Tanzania na Ruvu Shooting itakayochezwa saa 10 jioni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Makocha wa timu za JKT Tanzania Bakari Shime na Abdul Mutik Haji Kiduhu wa Ruvu Shooting wamezungumzia maandalizi ya mechi hiyo.
Mchezaji anaweza kumaliza defense na akaenda mbele ya goalkeeper akashindwa kufunga. Si swala mazoezi sana, zaidi ya kumjenga kisaikolojia. Inawezekana wachezaji wangu hawakuwa vizuri kisaikolojia, ama labda mtu wa kwanza kupoteza nafasi ya wazi alisababisha wengine nao waendelee kupoteza. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa maana kuzungumza na kuwafanya wawe watulivu zaidi, na sisi kama timu tuendelee kutengeneza nafasi nyingine za kufunga magoli. Ruvu Shooting ni timu nzuri, ni timu ambayo iko well organized, ina mwalimu mzuri na viongozi wazuri, ina wachezaji wazuri vile vile, na waheshimu sana kwa sababu ni timu ambayo ina malengo, inaweza kwa malengo, inajaribu kucheza mpira wa kumiliki kwa muda mrefu na hawalazimishagi matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo wenyewe inaridhika kucheza mpira kulingana na aina yao ya uchezaji, ni wavumilivu kwenye kucheza. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri sana.
Tumemaliza mazoezi ya mwisho, wachezaji wote hakuna hata mmoja alikuwa nje, wachezaji wako vizuri, japo tunaenda kucheza na mechi moja ngumu, kwa sababu ugumu wa mechi hii wachezaji wengi wanajuana, kwa sababu wengine walikuwa timu ya huku, la sasa wamerejea huku. Kwa hiyo mita kwa mechi ngumu, lakini tumejipanga uzuri kwa kabili wapinzani wetu, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu kwa mechi ya kesho. Wachezaji wote wako vizuri, hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa kwa nje. Na wapenzi wa Ruvu Shooting waje kwa wingi kuisupport timu yao, japo tunacheza away, lakini dua zao ndio zitatusaidia sisi timu kufanya uzuri.
Leicester Senior League imeibuka mabingwa wa ligi ya soka ya walemavu iliyoshirikisha timu za Dar es Salaam ambayo imemalizika leo uwanja wa JK Youth Park Dongo Chekundu, ikifikisha alama 15 kwa kushinda michezo mitano na kupoteza mmoja. Katika mchezo wa leo wa kufunga ligi, Leicester Senior League imeshinda mabao 2-0 dhidi ya timu ya Bolmon, magoli yote yakifungwa na mshambuliaji mahiri mwenye mashuti makali Halfan Kianga. Bolmon imemaliza nafasi ya pili kwa alama 9 sawa na mshindi wa tatu Drogheda, huku River Valley ikishika mkia kwa alama 3. Bingwa amepewa kombe na medali ya dhahabu, wakati mshindi wa pili amepewa kombe dogo na medali ya fedha. Zawadi binafsi zimetolewa ikiwemo mfungaji bora ambaye ni Halfan Kianga na mchezaji bora Steven Manumba wa Bolmon. Mwenyekiti wa chama cha soka cha walemavu Tanzania TAFF Peter Sarungi amesema wamepiga hatua ya soka la walemavu na mwakani wameombwa kuandaa mashindano ya CECAFA.
Iliyopo ni kwamba tunategemea kuandaa mashindano ya CECAFA Amputee mwakani, na kwa haya maboresho ambayo yamefanyika kwa muda wote, nchi wanachama wametuomba sisi ndio tuweze kufanya hayo mashindano. Lakini vile vile tuliweza kuwapeleka wachezaji wawili Uturuki kwa kupitia ufadhili wa Turkish Airlines, ambapo walienda kucheza na kufanya mafunzo na timu bora ya Ulaya, timu ya taifa ya Uturuki, na ambayo ndio namba 2 kwa dunia. Wamekuwa ni washindi wa pili wa kombe la dunia mwezi uliopita. Lakini changamoto ambayo tunayo mheshimiwa, niongezee hapo hapo, ni kwamba bado tunashindwa kufanya vitu vyetu katika utaalamu zaidi, kwa maana professionalism, kwa sababu hatuna bado ofisi. Tunashukuru National Sports Council waliweza kutusaidia, lakini vile vile na timu yetu itahitaji kuingia kwenye kambi.
Kwa upande wake serikali kupitia kwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza imeahidi kuunga mkono soka hilo la walemavu ili nao wapate haki ya kuonyesha vipaji vyao kitaifa na kimataifa.
Ndugu wanamichezo, kama tunavyofahamu nchi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimesaini mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za walemavu. Na miongoni mwa haki hizo, haki ya msingi ya watu wenye ulemavu ni kushiriki kwenye shughuli mbalimbali ikiwepo shughuli ya kucheza mpira. Kuna hatua mbalimbali ambazo tumezichukua, ziko sheria ambazo tumesaini sisi kama serikali, ikiwepo sheria namba 9 ya mwaka 2010, ambayo sheria hiyo inatambua na kusimamia haki za watu wenye ulemavu kuweza kushiriki kwenye michezo bila kuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Lakini vile vile sisi kama wizara tumetambua uwepo wa vyama mbalimbali ambavyo kimsingi ndivyo vinavyosimamia michezo kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tumetambua uwepo wa hivyo vyama ambavyo vimesajiliwa kisheria Na sisi kama wizara tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba walemavu wanapata mazingira mazuri ya kuwawezesha kucheza mpira bila kuwa na changamoto zozote.
Kamati ya uchaguzi wa chama cha soka wilaya Tabora mjini imetangaza rasmi kuanza mchakato wa uchaguzi mdogo wa kuziba mapengo ya nafasi tano zilizoachwa wazi wakati wa uchaguzi mkuu uliopita kufuatia nafasi hizo kukosa wagombea. Kwa kile kinachodaiwa, wengi walijitokeza au kuwa na uwezo wa kulipa ada ya fomu ya kugombea iliyokuwa inauzwa kwa shilingi 50,000, wakidai kwamba fedha hiyo ni kubwa. Katika katibu wa kamati hiyo ya uchaguzi Blandina Michael amethibitisha kuwa TUFA imepitia malalamiko ya wadau wa soka Tabora mjini waliokuwa wakilalamika gharama kubwa ya fomu za kugombea, na hivyo sasa zinatolewa kwa shilingi 20,000 badala ya 50,000 kama ilivyokuwa hapo awali.
Kwa wakati huu nafasi hizi tumeona ni lazima watu hao wapatikane tena, pengine kabla ya mwaka huu kuisha. Nafasi ziko tano, ambapo kuna makamu mwenyekiti, kuna mtunza fedha, kuna wajumbe watatu wa kamati tendaji, kuna mjumbe mmoja wa mwakilishi wa soka la wanawake pamoja na katibu msaidizi. Nafasi hizi zitajazwa, tunategemea uchaguzi ufanyike tarehe 22 Disemba mwaka huu, na fomu tutaanza kutoa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 12.
Timu ya usalama imekubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Babati Stendi katika mchezo wa kirafiki uliopigwa leo kwenye uwanja wa Kwaraa uliopo Babati mjini mkoani Manyara. Sports Lady Helen Kawiche anaripoti kutoka huko Manyara.
Awali kabla ya mchezo huo kuanza, mkuu wa mkoa Alexander Mnyeti akazungumza na wanamanyara na kusisitiza kuwa serikali itaendelea kuunga mkono sekta ya michezo mkoani hapa.
Sisi kama wadau tunapata fursa ya kujionea vijana wetu wanavyocheza, uwezo wao, wako katika hatua gani, na sisi tuko tayari kuwasapoti kwa kila inavyowezekana. Nataka niwahakikishie vijana wa stendi, vijana wa usalama, tuko pamoja kwa kila hatua, na tayari tushazungumza na viongozi wa timu wote pande zote mbili, na sisi kama serikali tutaona tunaingiliaje kati kwa ajili ya kusapoti shughuli hii ili isifike mahala ikakwama. Timu zote mbili ni timu zetu wana Manyara, timu zetu wana Babati, na lazima tuzisapoti kwa kila namna inavyowezekana. Na mimi kama kiongozi wenu niko tayari kujitoa kwa kila inavyowezekana kuhakikisha kwamba vijana wetu wanashiriki na wanashinda katika mashindano yaliyoko mbele yao.
Mchezo huo ulianza kwa kasi zaidi ambapo katika kipindi cha kwanza cha mchezo timu ya Babati Stendi ilifanya mashambulizi yaliyopelekea kupata goli na kuinua mashabiki wa timu hiyo. Katika kipindi cha pili cha mchezo timu ya usalama nayo ikaanza mashambulizi kwa kasi ambayo hayakuweza kufua dafu wala kutikisa nyavu za timu ya Babati Stendi, jambo ambalo lilipelekea matokeo kusalia hivyo mpaka kipenga cha mwisho cha mwamuzi Dominic Pastori. Timu ya usalama bado inaendelea kucheza mechi za kirafiki ambapo siku ya Jumanne itamenyana vikali na timu ambayo FC ya jijini Mwanza inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Mimi naitwa Ahmed Abdallah, sina la ziada. Ulikuwa nami katika Mshike Mshike Viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV. Usiku mwema.